Kila mmoja hapa kati yetu atuambie ni neno gani ambalo limewahi kuwa gumu kwake kwenye maisha yake, lakini baadaye amekuja kaliwini. Naanza na mimi.
Yeah, okay.
Na wakati namalizia dakika zangu hizi, mimi bwana, characteristic ilinitia jasho kwelikweli shuleni.
Yeah.
Nilipata wakati mgumu nikiwa preform 1, lakini baadaye nikaja kugundua kumbe bwana characteristic kumbe natajwa hivi.
Oh. Yeah.
So ni moja kati ya neno ambalo lilinigusa, na kwa Davido imekuwa kama habari kwa sababu ni mtu ambaye anaongea Kiingereza, at the same time ni star mkubwa, lakini umeona namna ambavyo alikuwa na kigugumizi.
Simple tu. Yeah. Yeah. Very true. Imempa shida.
Yes.
Kama mara tatu hivi tunafeli.
Noma sana. Basi tuzunguke hivi tumalize
Yeah.
Anza
zetu kabisa na show.
Alright.
kulia kulia.
Ah, kumbe ni hivi. Twende hapa.
Ah, wanze hivi.
Hivi eh?
Mpe blaza hapo tuanze kulia.
Ah, basi brother pale.
Au nianze hivi katikati wao wamalize.
Basi anza katikati.
Bana, mimi kiukweli neno ambalo linanishinda mpaka bado sijaweza kulijua na I'm good, nisema acha maisha yaendelee.
Eh. Eh.
Ni kumtaja ndege wa Kiingereza kwa lafuzi nzuri. Tunafahamu kwamba ni bird sijui.
Ni bird.
Lakini jinsi ambavyo inatamkwa bro.
Okay, bird. Eh.
Sio ni bird, I don't know man. Lakini najua kwamba inaandikwa BIRRD.
Yaani kuna wakati inataka kuwa mkate, inataka kuwa kitanda.
Unajua zile? Kwa mimi nasemaga tu bed, lakini kiuhalisia haiwezi kuwa bed.
Ukikosea tu inakuwa kitanda.
Kwa mimi hiyo kipengele sana kwangu.
Ukikosea noma sana. Ehe, pale wanakufollow kama nani pale Instagram? Tukupendelee wewe bwana, wanasema ladies first, basi wewe tukupendelee. Instagram wakucheki kama nani?
Jina TZ.
Ah, okay, ndio jina mpya sasa ambalo umefungua. Jina TZ.
Mm.
Okay. Watakufuatilia. Popa ambalo linakusumbua wewe, usiweze kukupa upendeleo huo sasa.
Neno hadi leo kuna neno inaitwa control nini? Compromise. Hadi leo siliwezi compromising sijui ni nini.
Ndio.
Ni control ama compromise? Ni
Kasheshe sasa, unaona sasa?
Nini?
compromise, lakini sasa wewe umeweka control, hiyo itakuwa ni controversy sasa.
Compromising ambayo inakuwa na maana gani?
Compromise, I don't know man. Kiukweli sifahamu compromise maana ni maana gani.
Popa, wewe unatuulizaje sisi wenyewe wakati neno ni la kwako?
Lishanishinda yani hadi nimeuliza hivyo.
Ishakuwa ni kasheshe.
Compromise imetem kama kwenye comparison kwenye ile anzi sawa, kama kucombine kitu ikiwa sehemu moja.
Kama kukompare vitu.
Sasa hiyo kwa maana nyingine, sasa hiyo compromise.
Ne.
Okay.
Kiukweli mimi binafsi sijawahi kukutana na mishi ambayo kanifanya nitamke hilo neno. Ndio maana hata sijawahi kujibuguza kujua
Yani kuna baadhi ya maneno mengine mpaka ukutane na kitu chenyewe.
mishe zake mimi sijawahi kukutana nayo bana.
Sawa bwana, sisi bwana tukushukuru wewe ambao ulikuwa na sisi kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka sasa hivi saa 5 na dakika 58. Mimi ni Tony Crazy, msemaji wa vijana tu mingi ambao tumepita mpaka tunasimama hapa. Kwako wewe best moment ambao umeipitia ambao ukasema da, ukisimama hivi ukitamani uiangalie hivi, unaona ile siku pale ilikuwa hatari sana.
But no. Yeah. It's noma sana na best moments nyingi alhamdulillah, lakini siku nadhani ambayo nilianzisha hii kideoni yangu hii kwamba sasa watu wanakuja, watu wanafika, watu mfano kuna siku bana tunafanya kideoni, bahati mbaya kile kideo kaka kimezingua.
Okay.
By the way ndugu yangu hapa Ibrahim Kon, huyu ndo huwa ana play zile movie pale kideoni.
Okay. Okay.
Huyu ndo head of creativity wa kideoni pale. Sasa huyu ikawaje akazingua ndugu yangu play kideo. Sasa unategemea kwamba kwenye tamasha kama lile, mfano hata kwenye muziki ukishazingua msanii itabidi urushiwe chupa nini, watu na mind.
Kila kitu.
Lakini bro, mimi movie ilikuwa ichezi, mimi nikiongea mic haiendi, watu wananiambia brother relax, tumekuja hapa kwa ajili yako, let's talk.
Wao wenyewe wanakuambia relax.
Sasa kupiga story tu pale, yani hawakasiriki, hawa mind.
No. No.
Unajua zile. Kwa ile ilikuwa ni best moment sana kwangu. Lakini pia kwenye hicho kideo cha kwanza kabisa kuna wasichana wawili walikuwa wametoka UDOM wanasoma, imagine, lakini ilikuwa ni muda wa likizo, wakamkuja Dar kwa ajili ya kideoni wawili.
Okay.
Walifika Dar hapa, imagine, wakawa hawana pa kwenda kulala. So walichokifanya, walifika mchana, wakaenda Koko, wakalakala miogo, wakaja kwenye event jioni.
Okay.
Kumemalizika, wakaenda Magufuli stendi, wanarudi Dodoma. Wamekuja hapa Dar kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kideoni, kwa ajili yangu. So ilitia faraja. Na mimi cha kuinspire zaidi ni kwamba hasa kwa kijana ambaye sasa hivi anafanya kitu.
Sana.
Kitu chako utakichukulia poa until siku ambayo utakuja kuona ukubwa wake. Watu wanakuona kwa ukubwa huo, ila watu kuambia mpaka wewe utakapoona ndio sisi tuseme pia.
Okay.
Ila kuja kukustua wakati umelala ni ngumu sana. Kesho yako ni kubwa kuliko leo yako, lakini kesho yenyewe haiwezi kusema chochote kwa sababu wewe bado hujaiona ukubwa wake.
Sure.
Kwa hapo ulipo, kama unadhani hauheshimiki aidha kwenye ajira unaofanya, toka tu, bosi atakuja kupiga simu miaka miwili baadaye kuona makosa ambayo aliyafanya leo hii, kukataa kuongeza 50,000 tu kwenye mshahara ambao uko nao. Kama upo kwenye mahusiano mabovu yanakufanya wewe usikue kwenye karia yako, toka. Yaani jiamini.
Yaani kiufupi tutoke.
Yaani toka sehemu yote ambayo unadhani kabisa kwamba inakudidimiza.
Tuachane na comfort zone.
Comfort zone bro ni mbaya kinoma. Comfort zone ilivyo itakupatia leo 10,000 nzuri sana, lakini ambayo itakuwa haitoki baada ya siku 7 kutokana na wewe kufifisha unachokifanya.
Sure.
Then hata buku utakuwa upati.
Sure.
Kuliko utoke ukapate jerojero lakini ambazo zina miendelezo mirefu na baadaye kukua kufika mamilioni pia. So natamani sana kijana yoyote ambaye sasa hivi haamini bado mtandaoni huku mpaka serikali inatenga pesa kwa ajili ya content creator, ni kwa sababu muona ukubwa wao tayari.
Sure. Vijana wanapewa hela saizi.
Kwa Pambana, toka magetoni ile 100%. Lakini sasa hivi pia inawezekana usitoke kwa maana kwamba fungua mlango, inawezekana ukafunga ndani, ila amka fanya. Sababu sasa hivi inawezekana uka create huko chumbani tu bro, unaingiza pesa. Lakini maana kwamba tu amka, fanya ambacho unafanya. Kwa hiyo best moment zipo, ingawa pia ziko sad moment ambazo inawezekana zikakufanya uone haiwezekani. Ila baada ya muda kupita, neema ikija bro, neema una tabia kufululiza. Kama ambavyo shida pia ina tabia kufululiza.
Okay. Sure.
Njaa bro ina tabia ya kuja leo na kesho. Unaweza ukahisi hakuna wali tena. Lakini ukishapata wali ni kubadilisha tu.
Yeah.
Sasa kesho ni ndizi, kesho kutwa unataka masupu supu.
Yeah. Kesho kutwa nini?
Yeah.
Nakubali sana. Basi kwa dakika ambazo zimebaki Popa, na sisi tujipendelee kidogo, tunaenda kumalizia, tugawane hizi dakika na ndugu zetu.
Yeah.
Wakati nakuja Popa nikwambia Davido ameshindwa kutaja kabisa neno la
Continue.
Continue.
Yes, kumbe wote mliona eh?
Niliona.
Wewe unashiriki kwa kutumia Mixx by Yas, Airtel, Vodacom pamoja na Halotel. Namna ya kushiriki ni rahisi sana, uweze kuondoka na shilingi 50,000 kati ya Watanzania ambao wanakwenda kushinda shilingi 50,000. Ingia kwenye menyu ya malipo, then weka namba ya kampuni ambayo ni 32111, ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno bongo. Kiasi unaweka shilingi 1000, unaweka namba ya siri, unakuwa umeruhusu mwamala kutoka. Nielewe vizuri, shilingi 50,000 inakwenda kwa Watanzania takriban 50. Tutakapomaliza tu show yetu, kwa maana ya kwamba saa 5 na dakika 59 mimi nitazigawa hizo pesa. Kwa namna ya kushiriki ni rahisi na bado tuna muda kama dakika 10 hivi zimesalia. So nenda kwenye menyu ya malipo, weka namba ya kampuni 32111, ingiza namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, unakuwa umeondoka zako na kitita cha shilingi 50,000. Tony Skills, msemaji wa vijana, niko Instagram. Unaweza ukanicheki ukaniambia chochote kile ambacho unatamani kuniambia. Mimi kunifollow huwa sio kimbilio langu, lakini kama kuna chochote unataka kuniandikia basi uniandikia. The same pia niko pale Facebook natumia Tony Skills, msemaji wa vijana, lakini pia Bongo FM TZ unaweza kutucheki kwa kuwasiliana na sisi. Jina,
Be?
nyie wote hapa ni creators. Yaani ukizungumzia content creators, wote ni creators ambao tuko nao. Huyu ana create movie, wewe una create mambo yako, na nimefurahi umesema unataka sasa hivi uende kuimba sasa. Katika muziki unasadiki kuna mambo mengi. Sasa wewe unaenda kuimba muziki wa Injili. Umejipanga vipi kukabiliana, amini kupambana sana hao mambo? Kwa sababu either kuna watu ambao tayari ni management washakwambia bwana sisi tutakusupport hivi, tutafanya hivi, au unaanzia sifuri uende mwenyewe mpaka juu. Au kuna watu ambao washatia pesa kwamba jibu bwana ukitoka huko ukija sisi tutakusupport kwa namna hii.
Nitapambana mimi kama mimi kwa sababu watu ambao yani watakao nisapoti, yani kunisapoti bure sio rahisi.
Okay. Kwamba bila yani kukusupport bure vipi sasa? Mkwanja au vipi?
Hiyo kauli tata hiyo.
Tata eh?
Yaani hawawezi kunisapoti bure, watataka tu.
Watataka kuleta ushenzi wao, si ndio?
Na mimi sipendi.
Kwa maana hiyo utawakimbia. Ina maana usimame mwenyewe ngangali ngangali mpaka mwisho.
Nisimame mimi kama mimi. Yeah.
Uzuri kwa sababu unaenda kuimba neno la Mungu. Yaani sisi tunaamini kwa namna yoyote Mungu atakutia nguvu na utafanikiwa. Yaani kwa namna yoyote.
Na imani watu wa Mungu hawana mambo hayo.
Hawana mambo hayo. Watu wa Mungu hawana mambo hayo. Sisi tunaamini utatoboa. Kwa hiyo sisi bwana, next time tunatamani siku moja ukija hapa kwenye Hot Weekend ushakuwa ni msanii mkubwa na sisi tutakuwa tunakufuatilia taratibu. Sisi mtu akitoka hapa kazi yetu ni kumonta. Yaani unaweza ukajua bwana mimi nilivyotoka bwana, sisi tunakufuatilia. Ukiona hatuja kutafuta tena ujue sisi tunaona kabisa huyu ashaenda hivi mitini ukatudanganya huyo. Lakini sisi ni watu ambao tunafuatilia, tunapita kila hatua kila mtu. Kwa hiyo sisi kiufupi ni wambea wa kwako wewe. Yaani wakati wewe unasema hawakuchunguzi, sisi tunakuchunguza. Unaona bwana. So hongera sana, sisi tunafurahia sana maendeleo yako na siku moja uweze kurudi hapa. Rahul, tuna dakika chache za kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza, vijana ambao wanatusikiliza pia wanakuwa inspired na wewe, wanakuwa inspired na sisi.
Yes, man. Very true. Yeah, nitafurahi sana kuwaona Tony.
Wahusika ni wapi na viingilio ni vipi sasa? Sasa wanataka kuja wanatusikiliza.
Okay. All right.
Anakujaje sana kupata vipi? Hapo ndo kasheshe.
Sawa. Of course jambo la kwanza kabisa nitafurahi kama ambaye anasikiliza radio right now akanifuatilia mtandaoni ili aweze kupata updates nyingi sana.
Okay.
Mi almost kila siku na post movie recap. Utapata update ya movie ya kuangalia kila siku toka unifahamu.
Okay.
Kwa mimi natumia kama Amrahul au ukaandika Rahul Khan, yote hiyo unanipata. Amrahul au Rahul Khan unanipata, au andika Kideoni, mambo yasiwe mengi.
Okay.
Instagram wapi utanipata pia. Then utapata updates za movie. La kwanza. Kila la pili ni viingilio, of course ni 30,000.
30,000.
VIP ni shilingi 50,000.
Okay.
Yeah, inafanyika lini hiyo? Tarehe 27 mwezi wa 6. Wapi? Kijiji cha Makumbusho. Pale pale Breakpoint ndo tunapofanyia. So namna ya kufika ni hiyo. Kwa utanicheki pale, kuna taratibu zote, namba ya simu and everything ziko pale kwenye digital yangu utaweza kupata. Burudani pia sio tu movie peke yake.
Okay.
Hiyo siku ya tukio kuna movie by the way tatu.
Utaweza kuangalia.
Movie tatu.
Lakini ukiondoa movie pia, kwa mara ya kwanza msanii mkali wenu, unajua hajawahi kufanya stand up comedy toka tumemfahamu. Yeye anafanya zile skit. Sasa atafanya stand up comedy ya kwanza kwenye maisha yake ya comedy hiyo siku. Kwa ataperform pale.
Exclusive sasa. Maana kutakuwa, yani ukiachana na shughuli yako, kutakuwa na exclusivity nyingine ambayo ni ya mkali wenu kusimama kwenye stage.
Very true, brother. Yes, lakini pia Asma Majid. Wengi wanampata huyu mwanadada. Cha kwanza ameweka mkwanja, yani mimi pia ni bosi wangu sababu amesponsor Kideoni.
Ah, kumbe ni sponsor. Iko sponsored by Asma.
Yeah, Asma Staples. Lakini pia ataperform hiyo siku kwenye stage, kutakuwa naye. Lakini pia kwa wapenzi wa ushairi, tuna shairi zile poetry za kimapenzi, tuna mtu anaitwa Mr Romantic na timu yake Tulivu Poetry watakuwa pale. Lakini pia kuna live music. Waliokuja show iliyopita walipenda sana vilivyofanyika. Kuna watu ambao wanaweza kupiga marimba kwa midomo yao, sijui saxophone, hawatumii vifaa hivyo, ni kwa midomo yao wanakuimbisha na unaenjoy. Lakini pia tuna band iko pale na music, tuna popcorn ambazo ni bure, utapata unajikadilia and everything. So kikweli brother ni experience. Lakini pia yeah, nisitaki kusahau hichi kitu. Kideoni tafsiri yake ni kideo ambao ni TV ambao unaitazama movie ambao unaangalia. Right now tuna kideo kikubwa zaidi kwa sababu shows zilizopita tulikuwa tunatumia nini hiyo ambao una projector.
Projector. Yeah, sure.
Yeah, tulikuwa kidogo hatujipata hivyo. Maana ndugu yangu Tony, tuna hizi TV zinaitwa LED TV hizi ambazo ni za vipande vipande, unakuwa TV kubwa moja kubwa.
Nishazielewa, unaziungaunga.
Oya, yani ni kama ukuta uko pale. Kwa hiyo utaangalia movie utaenjoy.
Kwa hiyo sasa hivi mtu aliyekaa nyuma wapi, wote tunaenjoy kwa pamoja.
Tunaona, lakini pia hata zile thrills, kwa sababu pia tuna mziki mkubwa. Unajua raha ya cinema ukienda kutazama ni ile sound, mtu akipigwa amepigwa, mtu hata akisonyo, unataka kabisa ule msonyo vizuri kwenye sound. So imagine gari inatembea, ndege inatua, kuna mtu anatiwa bomba, bunduki labda, mfano kwenye movie ya action watu wanapigana au watu wanapenzika labda. So vitu vyote hivyo unaenjoy kwa visual, kwa maana picha ya kideo, lakini pia unaenjoy kwa sound, kwa maana ya audio ambayo tuko nayo.
Yaani kwamba kitu kinasikika kama kilivyo.
Oya, so poa mwanangu. So mimi nawasii na kuhusia nafsi yangu pia kwamba mtoko tarehe 27 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi uwe pale. Uzuri pia ikiisha tu kuangalia movie, maana itakuwa ni late kidogo. Tunacheki pale pia World Cup kwa wapenzi wa mpira pale pale. Nadhani usiku kuna game ya Ureno kama sio England.
Portugal atakuwa anacheza.
Kama saa 7 fulani hivyo anacheza.
Manake so mchezo kumkosa Cristiano Ronaldo kumtazama.
Imagine. So kwa heshima yake tunaacha time kidogo pale pale, ndugu yangu live.
Kwa hiyo anatazama kwenye kideo kile. Bwana, sisi tupo.
So Tony, nitafurahi sana ndugu yangu kuona na timu yako. You guys have been supporting this kiukweli.
Sure.
Yeah, kwa nitafurahi sana kuweza kuwaona pale. G pia natumai na brother pale mtakuja tuweze kuwaona pia Kideoni iwe tamu zaidi.
Sawa, ni Rahul, ninaweza nikasema pia nikupongeze kwa sababu kwa namna ambavyo umenitajia, manake lakini kuna namna kama vile umetaka tu kupingana na ukweli, lakini kuna namna unatuambia kwamba watoe kazi bora, itakuwa rahisi wewe kufanya recap, lakini pia waache mivimbo. Yani ndio point mbili ambazo ni za msingi hapo tunazichukua. Sawa, hongera, mimi nikupongeze kwenye hili faili bwana, huwa ni kuna lina pongezi na lina mapungufu. Yes, hili ni faili ambayo lina mapongezi na mapungufu.
Noma sana.
Sasa kwa leo wewe una bahati bwana.
Faili zito hilo.
Yaani umedondokea kwenye ubora tu.
Nafurahi.
Pongezi sana. Unajua kujiita CEO sio kujiita, yani kuitwa. Au kwa mazingira yote ambayo atakufanya wewe uwe CEO ukiwa kijana. Au kuwa mkurugenzi wa kitu chochote au kuwa mkubwa wa kitu chochote, kuanzisha kitu na ukakifanya ni hatua kubwa sana. Mimi nikupongeze, nilivyoona unafungua Kideoni nilifurahia. Unajua mimi napenda kuona mtu kafanya, hata mimi naona kumbe okay, kumbe we can do this na tukaondoka.
Very true, Shukrani sana ndugu yangu.
So mimi nikupongeze kwa hilo. Nataka uniambie imewezekana vipi hiyo kitu ku success mpaka sasa hivi unaweza kwenda kuizindua.
Alright. Of course, mwanzoni tulianza kusimulia watu mtaani tu, shuleni labda. Then baadaye tukapata chance kwenye media, tukapeleka kwenye TV na radio. Sasa baadaye ikaja kuwa digital. Then hatutosheki, tukaja hapa tunafanyaje? Kwa lengo lilikuwa tuipeleke kwenye venue sasa. Lengo lilikuwa ni kwamba tunasimulia, mimi nasimulia movie mitandaoni kwa muda sasa. Nikatamani watu ambao wanasimulia movie siku tukae pamoja sehemu tuangalie hiyo movie pamoja, then niwasimulie pamoja, then tuijadili pale, tupige story kuhusu movie hiyo, mapungufu yake, au kama kuna kitu behind hakijakaa vizuri tuzungumze pamoja. Then baada ya hapo we call it a day. Kwa sababu nimekuwa nikipokea tu comment mitandaoni, mtu labda yuko Dar es Salaam, labda yuko Tegeta, mwingine labda yuko sijui nje hata ya mkoa huu ambao tupo. Kwa nini tukae sehemu moja siku tukapiga story tukaangalia movie pamoja? Ndio nadhani idea ilizaliwa hapo ya Kideoni. Sasa kuimplement hiyo idea, licha kwamba ilikuwa tayari ipo kichwani 5 years ago, rasmi mwaka jana ndio ilibidi sasa tuweze kuimplement, na tulifanya pale Don Bosco Upanga. Tuliandaa tu kideo kidogo tu cha kuingia watu 50, ila walifika watu karibu 170 au 150 labda. So kaja kugundua kumbe inawezekana. Tukaandaa kideo cha pili tukakifanyia Sinza, kaja tena watu wengi zaidi. So hii ambayo naifanya sasa hivi ni ya sita, nishafanya hadi tano.
Okay.
So lengo ni kwamba watu ambao ni wapenzi wa filamu kuja sehemu moja, tuangalie movie, tupige story, tufahamiane. Inawezekana pia huwezi jua, inawezekana pale pia ndo kuna mpenzi wa maisha yako umpate pia, na vitu kama hivyo.
Sure.
So ndo lengo lilianzia hapo, na mafanikio yamekuja kwa sababu imepokelewa pia vizuri. Mwanzoni niliogopa kwamba watu watakuja kweli.
Okay.
Maana nikaandaa sehemu ambayo nataka watu 50 tu, kwamba hata ikitokea mjaja, mimi hata wanangu kina Ibra hawa watakaa pale fresh tu.
Kwamba watu 50 watakuja.
He, watu wakajaa.
Sure.
Ya pili watu hawa hapa, ya tatu, ya nne, ya tano. Tumefanya juzi hapa Table 26 bana, Superdome Masaki, ilikuwa noma sana mwanangu.
Watu walijaa.
Ilikuja watu wengi. Imagine mtu anatoka Kilimanjaro anakuja da, anakufuata wewe na kile ambacho unafanya. Umeelewa? Mtu anatoka siu Tanga, umesema Tanga hapa muda si mrefu.
Kitu sana.
Unagundua kwamba kumbe ndugu yangu tuna kitu. Mimi naamini kwamba Tony anasikilizwa na watu wengi sana right now.
Sure.
Tanzania nzima.
Tony hajui kwamba nani ananisikiliza hasa. Anaweza akachukulia poa tu, lakini bro, kesho waite bana TBC hapa nje, Bongo FM njoeni tunapiga story, utashangaa kwamba kumbe huyu pia yupo.
Njoeni. Uma, mbona umekuwa mwingi?
So ndicho ambacho kinatokea. Kwa mimi nataka nibadilishe watu wa kimtandao wawe ni actual people ambao wanaweza kabisa nikagusana nao na kupiga nao story.
Sure.
So hatimaye tumefanikiwa ndugu yangu.
Okay.
So tarehe 27 mwezi huu hapa tunafanya kideo cha 6 pale kijiji cha Makumbusho. Lengo ni kuleta watu ambao wanapenda movie, tuangalie movie pamoja na nitahadithia. Mimi of course nafanya recap live pale.
Okay.
Inagongwa movie pale, mimi naisimulia tukiwa pale pale, then una enjoy, then unasema kupitia hiyo movie.
Ah, okay. Okay.
Mfano juzi tulikuwa na movie inaitwa Another Man's Wife, kwa maana kuna tajiri ana pesa, ana kibunda kirefu, akaiapproach couple kwamba mimi nawagea hela hizi na muhitaji huyu mwanamke kulala naye kwa weekend moja.
Okay.
Inaweza ka sound vibaya, lakini lengo ilikuwa ni kwamba kuipima ile familia.
Okay.
Jamaa akakubali kumtoa mkewe kwa weekend moja, lakini tabu ikawa yule tajiri akaendelea hata baada ya weekend. So ile movie baada ya kufanyika pale, wanawake wana maoni yao, wanaume wana maoni yao, alikosea huyu, alikosea hii. Sasa hiyo inaita utamu sana ukishuhudia live ndugu yangu Tony.
Sure.
So please usiwakosa kwenye kideo kijacho Kideoni.
Kwa kiufupi ni kwamba Popa inabidi tukashuhudie kideo inaendaje.
Yeah, very true brother.
Watukumbushe tarehe tu ni
Yeah, hii ni mfano mwaka jana mzima nilifanya movie mbili tu.
Okay.
Mwaka huu nilifanya movie moja so far. So nilianza na movie za Kihindi, lakini baadaye nikaanza za Kizungu.
Ukaja za kizungu.
So sifanyi za Kibongo, lakini nimekuwa nikifanya za Kizungu, Kiafrika pia, Nigeria, South Africa, nafanya pia Mexico, taifa lolote mimi nafanya.
Okay.
Na Wahindi pia kiasi. Yeah, kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo. Labda swali kama ni kwa nini sifanyi za kibongo bongo?
Kwa nini sifanyi za kibongo?
Yeah, kiukweli natamani sana. Mimi napenda movie, filamu za kidunia kabisa. Natamani pia hata bongo tufike mbali. Kwa hiyo nimekuwa pia nifanya movie kadhaa, series kadhaa, lakini kibongo bongo nilizungumza hii juzi hapa ikaniletea shida, lakini sikuwa na maana mbaya.
Okay.
Maana baadhi ya waigizaji walikuja wakanimind.
Kumbe ushaizungumza na watu kwa attack tayari.
Yeah, nilizungumza juzi kwamba Bongo Movie wengi ukizungumzia kazi zao kabisa unamtagi pale, una mention, unaweka na Insta story kwenye post kawaida, watu pia wanakuja wana comment, wanamtagi, lakini haji hata kulike basi, hafanyi hicho kitu.
Wana ule ugiant manake.
Sasa hiyo mimi kiuhalisia kidogo inanirudisha nyuma, kwa sababu umetoa movie yako mwenyewe, unaifanyia promo kwa pesa nyingi. Mi for the love nimekuja, nimejirecord, nimeelezea, nimekusifia juu, hata sijakosoa labda, then nimekutagi watu, hata kuja kusema basi asante, basi hata kulike. Sasa hiyo inafanya mimi nione kwamba kesho ni bora tu niongelee movie ya Tyler Perry ambaye hata nijui, asipo comment mimi sijali.
Yani hata like hata comment naona hutoumia.
Yeah, kwa appreciation ni nzuri. Sisemi kwamba ufanye hivyo kila post, lakini ile tu ku appreciate. Lakini bado pia ukiongea pia vibaya, ukawasema vibaya, ndo wanakuja sasa.
Okay.
na wanasheria.
DM huko watakuja DM atakuandikia mkeka mrefu kinoma. Huyu mtoto wa juzi tu hivi, sasa ujuzi wangu umekujaje kwenye makosa yako mwenyewe uliyofanya kwenye movie uliotoa leo?
Wewe mieusho tu.
Kwa hiyo inafanya sasa, bora tu nikosoe watu ambao hawapo na niwasifie pia ambao hawapo, ambao hawezi kunifikia. So shida ni kwamba reaction na mapokeo sio mazuri ukiongea vibaya, I mean ukiwakosoa, kuwaelimisha, mapokeo pia hayawi pia mazuri hata ukiwasifia hawafanyi chochote.
Sure.
Lakini lengo lilikuwa ni kuimarisha. Natamani pia kufanya. Mfano kama sasa hivi ukiniambia movie ambayo natamani hata niifanye, labda ipata muda pia nikaifanya, ni maendeleo pia kwa Bongo Movie. Ni movie mpya ya Gabo Zigamba.
Okay.
Ndugu yangu, hii movie kwa kweli, unajua tuna vitu vingi sana vya kuviongelea kama taifa, lakini hatufanyi hivyo.
Okay.
Mfano mpaka leo hatuna movie ambayo inaongelea hata MV Bukoba ilivyozama.
Sure. Sure.
Ingewezekana kufanyika hivyo, lakini Gabo amekuja na idea ya hii movie, anaongelea kitu ambacho kilitokea Iringa miaka ya 70 huko. Mkuu wa mkoa wa Iringa Kleruu na elimu yake kubwa kuhusiana na masuala ya ujamaa, taifa kuungana, kulima pamoja. Kwa bahati mbaya kukutana na mkulima huyu wa Iringa bwana Mwamwindi kama sijamkosea.
Mamwindi ya sure ndio huyo.
Mwamba akasema na mimi Sifanyi hizo mbanga. Kuvutana vutana bana huku na kule, kauli mbaya pia za mkuu wa mkoa miaka ile kutokana na cheo chake na vitu kama hivyo. Jamaa kaingia ndani akatoa akapiga bomba. Shughuli kaisha pale. Sasa ni story ambayo kuna watu walikuwa hawaijui kabisa.
Pale pale.
Ipo kwenye vitabu.
Sure. Yaani kuna wengi ambao tumekuja kuiona yani baada ya jamaa kuigiza, sure.
Baada ya jamaa kuifanya. Sasa unaona. Sasa nani mwingine ana idea leo amke atupatie story labda kuhusiana na vita vya Majimaji? Umeelewa? Tuna Nyerere anazungumzwa tu kwenye vitabu. Wenyewe South Africa wana movie kuhusu Mandela. Sisi hatuna movie kabisa, the actual film ambayo inazungumzia hizo historia. Tumebaki labda na vitu vyepesi, mtu agiza mapenzi pale, kamsukuma mpenzi wake, kesho za story.
Sure.
Kwa hiyo unatamani ongelee vitu kama hivyo ambavyo ni positive kwa mwigizaji kama Gabo kuja na kitu ambacho ni kizuri. So lengo tulikuwa ni hivyo kuzungumza, lakini pia tupate kushirikiana kwa pamoja tuipeleke tasnia mbele. Sasa kuvimba nadhani pia sio kuzuri. Umeona kama Gabo sasa hivi kila anayempost Gabo yuko pale na comment na like, safi.
Safi.
Diamond bro akitoa ngoma yake leo, Diamond yuko hata creator gani ana followers 200. Diamond atalike, ukitoa collab ataikubali Yes.
Anampost. Na atachukua collab.
Mimi nitakwambia pia nimefanya filamu ya Monica ya kwanza. Filamu ya Monica ya pili hata sikukumbuka kuhusu tarehe ya kutoka zaidi ya wao wenyewe kunitumia linki.
Ah, sure.
Sasa kwa nini niache kufanya Monica?
French Montana.
Yes, Uchi Montana.
Okay, Uchi Montana.
Timu yake by the way. Hakuwa yeye, timu yake ndio ilitumia link.
Ah, okay.
I bet wanafanya hivyo pia kwa watu wengine wengi.
Yeah, sure.
Imagine mtu kama yule anakutumia link yake, utaacha kuizungumza? Alafu kuna ndugu yangu yuko Goba tu hapa njia panda.
Lazima uzungumze. Katulia zake tu njia panda hapo katulia.
Hana story na wewe unamfanyia kazi. Kwa hiyo mimi nadhani tu Bongo Movie pia tuamke, tu support na tuamini watu ambao wanazungumzia creators mbalimbali kama muziki unavyofanya. Then tuinuke tusepe mbele.
Sure. Nakubali. Naomba niondoke bado dakika kama 5 hivi niweze kutoa shilingi 100,000 kwa Watanzania takriban 10 nilisema. Naomba nikuelekeze namna ya kushiriki. Kwa hebu taja wewe.
Ingawa sasa watu huwa wanachanganya hizi Rahul mbili. Kuna Raul ile ya Spain huko kina Raul Gonzalez miaka ile, lakini kuna Rahul, mi yangu ni ya Kihindi.
Okay.
Rahul.
Wewe ni Rahul.
Rahul. Yes.
Khan.
Yes, Khan iko mbele pale.
Maanake hapo unajua Popa anaweza kulitamka vizuri nani? Hapa Alikiba, yes, ndo anaimbiaga juu.
Nani? Alikiba.
Yaani akipanda ashuki kwamba Rahul Khan.
Kuna Alikiba, kuna yule anaimba gospel yule nani?
Kare Godfrey Gosbet.
Ah ah.
Nani? Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
Anaiweza.
Kuna Linex Mjeda wanaoimbia juu hao.
Akipanda ashuki na Yami. Bwana, jina lako bwana. Bonge moja la jina. Tuanzie hapo.
Yeah.
Kwa nini Rahul Khan? Kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwa namna yote wewe sio Rahul Khan. Yaani kwa mbinu yoyote haiwezekani wewe Rahul Khan.
Haiwezekani. Yeah, all right. Of course Rahul Khan ilitokana na Rahul Khanna. Ni mhusika huyo kwenye movie ya Kuch Kuch Hota Hai, movie ya Kabhi Khushi Kabhie Gham.
Okay. Okay.
So yule Shah Rukh Khan ambaye amevaa uhusika wa Rahul Khanna, mimi nilikuwa namkubali sana miaka ile.
Okay.
So kuhadithia filamu zake shuleni na vitu kama hivyo. So mimi huwa nadisia mpaka masongi miaka ile ya Kihindi.
Okay.
Nadisia kila kitu. So watu wakaanza kuniita hivyo Rahul Khanna. So nilianza kwenye Rahul Khanna. Ka baadaye kupunguza ile A baki Rahul Khan.
Okay.
So of course ni character tu ya movie na sasa mimi ni mtu wa movie pia.
Okay.
So kanivaa hiyo. So Rahul ilizaliwa hapo.
Ilizaliwa India. Kwa maana wewe ni mtu wa Kihindi ambaye unaishi Bongo.
Yeah. Yeah, imagine.
Yaani kwa haraka haraka kama ambavyo Juma Khan pia alikuwa anatuambia ni Mhindi.
Yeah.
No, Wahindi weusi.
Wahindi weusi hao.
Very true.
Hongera sana by the way, kazi zako zinaonekana. Yaani mpaka sisi tunamuona Rahul Khan, maana yake kazi zinaonekana, zinaondoka mjini na zinatazamwa.
Shukran sana.
Nataka kufahamu kitu kimoja kuanzia hapo.
Very true.
Safari yako ilianzia wapi? Mbona kama una sound kama presenter? Yaani kuna namna nakusikia hapo like niko na mtangazaji mwenzangu namba 2 ambaye ni mchambuzi wa muziki au presenter.
Yeah.
Umewahi kuwa presenter?
Yeah. Yeah, mi nimefanya radio miaka ile 2015 hadi 17 nilikuwa kwenye kituo cha chuo cha Dar es Salaam SJMC pale kuna radio na TV.
Okay. Okay. Okay.
So nilitangaza pale, then 2017 hiyo mpaka 22 nikafanya pia media radio, then 23 mpaka 25 mwaka jana nikafanya TV.
Okay. Okay.
Yeah, ko nimekuwa kwenye media, ni issue ambayo nilikuwa naipenda pia, ingawa uigizaji ulikuwa ni jambo la kwanza.
Okay.
Ulipofeli uigizaji nikasema okay, nitakuwa mtangazaji. Ndio maana hata kwenye utangazaji pia nikafanya sana vipindi vya masuala ya movie movie pia.
Okay.
Then kabla ya kufanya zaidi digital. So media nimepita, imekuwa ni part ya maisha yangu kiasi fulani.
Kwa hiyo kumbe ulifeli kwenye movie.
Yeah, nilikuja da.
Ulifeli au umekata tamaa kabla ya muda? Kwa sababu nikiangalia muda bado upo.
Muda bado sana eh.
Yaani wewe bado kijana. Sasa wewe umefeli,
Sijazeeka hivyo.
Na kuna watu pia wametoboa uzeeni, mfano mzee
hatukuelewi sasa.
Yeah.
Mpili yule.
Itakuwa ni mzee mpili au ndo tumagari.
Ndo mtu aliotoboa uzeeni.
Yeah, ni kweli.
Okay.
Okay, mimi mwenyewe tu tamaa yangu ilikata.
Yeah.
Semi kwamba nafasi haikuwepo tena, ila tu nilijaribu kufanya, niliigiza. Mimi nilicheza movie kama mbili. Kudra miaka ile Luka, kituo kikubwa tu cha TV hapa Tanzania.
Okay.
Nijaribu, lakini baadaye tu tamaa ikakata. Na sababu kubwa of course ndo hivyo, nilikuwa namuona Kanumba kama role model wangu wa hivyo sasa kwenye ujenzi wangu wa kujitafuta.
Unaona kama
Wakati nipo Kaole hiyo 2011, 12 na 13, nilikuwa kijana mdogo sana kiukweli, ndo pia akamefariki kwa bahati mbaya.
Sure.
So tamaa tu ile kwamba unaona mtu ambaye amekuinspire ameondoka, unahisi kama tena hapa mimi sina mtu mwingine tena kunishika mkono kwa akili ya miaka ile. Lakini pia by that time pia ilikuwa movies hazijakuwa na ukubwa huu sasa hivi kiasi hata cha visimbuzi kuwa zina maseries haya, ilikuwa kujitafuta ni kazi.
Okay. Sure.
Mfano mimi baada ya kufariki Kanumba, Wema Sepetu aliandaa kitu wakati kile kipindi kile na ile Endless Fame Film pale Kinondoni Studio, aliandaa kutafuta waigizaji.
Okay. Sure.
Mimi nilitoka maekano kama Joy Chorada, nilikuja pale kushiriki, lakini bahati mbaya sio nini kilitokea, hatukuchaguliwaga tena.
Yeah.
So nikaenda wapi? Sasa hustle ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni mpata umfuate mwigizaji umshawishi. Hakuna issue ya digital sasa hivi, sababu ukaigiza hata mwenyewe tu na rafiki yako vitu vikaenda.
Kwamba uposti peke yako.
Ilikuwa ngumu. So tamaa tu ikaona, hii kitu mimi sioni kama nikifanya tena ikaenda. So ndio maana nikaamua kuquit na kuhamia kwenye media kiasi fulani na maisha mengine yakaendelea. So yeah, ikitokea chance baadaye huenda, ingawa mimi natazama zaidi baadaye nije kuwa producer zaidi wa filamu zaidi ya kuwa mwigizaji.
Okay. Yaani wewe usimame kama producer na sio mwigizaji tena.
Kwa sababu nimekuwa nikiziongelea kwa muda mrefu kiasi naona kwa nini ambacho nakiongea nisikitengenezee picture watu wakaenda kukitazama. Na of course Tyler Perry ana act na kudirect pia na kuproduce as well.
Yes, of course.
So inawezekana nikaigiza, kuproduce na kudirect pia, lakini zaidi natamani kuwa nyuma ya kamera. Yeah, kuambia watu bwana Tony, hebu action, unajua zile, yeah.
Awe producer. Fanya hivi. Okay.
Yeah.
Na
Na kwenye kuproduce mbona hamna movie za action sana?
za bongo eh?
Tunazo ila watu hawazigei chance. Mfano mkoa wa Mbeya kwa sasa hivi unaongoza kuproduce movies za mapigano na huwaga wananicheki nafanya review zao sometimes, lakini bahati mbaya ni kwamba hatupo sana tena kwenye watu kutazama movies za mapigano sana sasa hivi zaidi ya hizi ambazo tunaziona au ambazo tayari zishagewa chance.
Sure.
Unajua movies zipo lakini watu hawazigei nafasi ya kuzitazama.
Yaani kiufupi zishatoka kwenye kutazamwa sana huko.
Yeah, hawazigei chance ya ukubwa huo.
Wahindi lakini bado anabaruza zile zile.
Nani?
Ah, sasa Muhindi atakuchapa kote.
Mwindi.
Sawa, Rahul Khan, tunakuja hapo kwenye safari yako. Kwa nini ngoma, kwa nini movie za Kihindi, kwa nini si za Kibongo?
Okay.
Shikilia hapo hapo bango lako.
All right.
Tuje kwanza kwa Gina. Yaani jina lako na ulitamke mwenyewe, kwa sababu nikiangalia jina linaenda lina Gina. Ni Jina au ni Gina?
Jina.
Jina. Jina, karibu sana kwenye Hot Weekend. Sisi tuko na furaha.